Yani hawa ni wale makomandozo wa bakhili, mpaka ile nafsi yake mtu anaionea choyo mwenyewe, nafsi yake mwenyewe anaionea choyo kama matumizi, kutumia yeye tu, sikwambii kwamba kutumia wanawe na watu wake na ahli zake, yeye mwenyewe kuitumia anaona choyo. Misalu dhalika, mtu kwa amenunua Blue Band, sawa, amenunua mkate, basi ikawa kile Blue Band ya shilingi 2500, anachukua kijiko anagusisha tu katika Blue Band pale, alafu anagusisha katika mkate anaweka. Ukija wewe hii mikate imepakwa kitu, mbona mikate mikavu? Wewe usite israfu wewe, takila bwana. Kile kikopo kinakaa miezi mitatu akijaisha. Sasa huyu ni bakhili, hata nafsi yake anaionea bakhili. Kila mmoja ajichunguze. Walil insana ala nafsihi basira. Ukiwemo katika hayo, jiondoe, muombe Allah kuondoe huko, sababu ni ubaba sasa shaama kuwanyima watu. Kuna watu mabakhili na watu wengine wananyima, wanakuwa wao na familia zao. Unakwenda sasa unainyima familia yako, unakuwa shahihu. Unakwenda wewe mwenyewe unajidhili. Una uwezo wa kuvaa kanzu nzuri, kanzu ya shilingi 150,000. Na haya ya kutoa inabidi kuanza kuwafundisha watoto wetu. Watoto wetu kuwafundisha kutoa. Unampa bwana hii pesa hii pesa hii. Hii hapa ya kwako, hii kamsaidie maskini yule. Yule bwana naomba sijiweza, mpelekee 500. Hii 500 yako utakula kachori, utanunua, hii hapa nenda katoe. Sisi tumefahamiana? Yaani awe na mazoea ya kufanyaje? Mazoea ya kutoa. Ili tupate jamii yenye watu ambao wanajitolea. Hii dini inakwenda watu kujitolea. Kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu na wengineo walitoa mali zao, waliziweka. Mwambia Mtume sala, Mtume chochote unachokitaka cha dini chako wewe, mali ipo hapo, wewe sema tu, unachukua. Sio sema chukua tu. Umetoa mali zao na wala hawakufilisika. Ndio kwanza kila siku kama hata kama yangechukua mawe yangeenda kuuza sokoni, yale mawe yangenunuliwa na watu wangegombea mawe hayo. Sisi tumefahamiana, na mali kutoka. Kwa hiyo watu wafundishwe hii bukhuli watu waliokuwa nayo ni malezi mabaya yaliyotoka nayo kwa wazazi wao. Tunawalea vibaya watu wetu mpaka hawa watoto hawa leo tunapozungumza tuko katika mwaka 2024, si ndio? Hawa watoto wetu hawa miaka 10 ikifika 2034 wana miaka 20. Hawa ni wakubwa wenzetu tena. Ni watoto kwa sababu watu tumewazaa, lakini tayari washakuwa wana jamii, sawa, na tayari wanasimama kupeleka kama ni dini, wanasimama kama kuendeleza nchi yao na dunia kwa ujumla. Sasa ikiwa kipindi hiki tumezubaa tukawacha, tutaendelea kuwa mabakhili, tutaendelea kuwa madha, wataendelea kuwa na bukhli. Sasa tuwafundishe namna ya kujitolea, kuwaonyesha sisi tunavyotoa na kadha, kuwasaidia watu, na yeye pia atoe. Pengine cha kwake yeye mwenyewe ametoa katika hiyo 500 kachenji 100 utoe. Nenda peleka msikitini katoe sadaka. Akue ajue kama misikiti inahitajika iendelezwe na wenye nacho. Sisi tumefahamiana, hakuna serikali wala nani akaendeleza hii misikiti au miradi ya Waislamu, hakuna, isipokuwa ni Waislamu wenyewe, mwenye sumni, mwenye shilingi 20, mwenye 500, mwenye 5,000, mwenye milioni, kwa pamoja ndio tunaendeleza haya. Tuko pamoja. Lakini sasa ina maana hali iende ile bukhli iondoke kwa watu, bukhli itoke. Mashababi wengi wana bukhli, mashababi wengi wana bukhli. Na wewe tunakufundisha ukarimu, ujue mko kutoa. Ina ukishinda kutoa kwa shekhe utampa nani? Mtu wa kawaida utampa? Wale wanaomba mlangoni kwa utampa? Sisi tunapita kwa nampiga kikumbo tu, unaona pita wewe unaondoka. Kwa sababu hujazoea kutoa. Bakhili, mikono imekuwa na bukhli. Nani wa kutoa? Sisi wa kutoa. Lakini sisi tunatoa tunawapa nyinyi. Sisi tufahamiana. Au mbona tunachotoa? Si hiki hapa hiki. Si hiki. Wa rajulun ataahu Allahu alqur'ana fahuwa yaqumu bihi ana al-layla wa ana an-nahar. Tumefahamiana kwamba si ndio tunatoa tunawapa. Tumekuja na manhaji salafu tumewapeni nyinyi. Madogo haya. Leo mna neema ya usalafi, alaysa hadha? Mimi nataka. Sasa mimi mtoe na mtoe na elimu mliokuwa nayo mtoe, na alhamdulillah mnatoa, mnatembea, mnatoa mihadhara, durusi, khair wal baraka. Na vile vile fulus. Ukiwa na 5,000 unataka 500 au 1,000, wa fihi khairun, wa fihi khairun wal baraka. Sisi tumefahamiana. Haya tunasema kuna shida. Mimi nataka niseme maneno hapa. Haya maneno mtayachukia, lakini ndio ukweli.